Itifaki imezingatiwa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo ni siku inatukumbusha jambo kubwa sana, jambo la kumkumbuka aliyekuwa mwenzetu, kipenzi chetu, ndugu yetu al-akh al-fadil al-marhum, Mwenyezi Mungu amghufirie na amrehemu, Bwana Yusuf Mehbub Manji ambaye ametangulia mbele ya haki. Na tunapopata na jambo kama hili, Mungu ametufundisha maneno ya kusema na ya kujiliwaza na ya kujifunza. Anataka tuseme inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, kama ilivyoandikwa pale, inayothibitisha kwamba tunathibitisha kwamba sisi ni waja wa Mungu. Sisi sote ni waja wa Mungu, ni katika jumla ya viumbe vya Mungu, na kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutarejea. Hakuna ambaye atabaki katika huu ulimwengu, watu wote watarejea. Zawadi hii ya neno hili halijawahi kupewa mtume yote kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni zawadi amepewa Mtume Muhammad na umati wake, kwamba wakipatwa na msiba wa aina yoyote waurejeshe ule msiba kwake, waseme maneno haya, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hiyo tuko katika siku nzito ya kumkumbuka ndugu yetu Yusuf Manji kutokana na msiba huu na jinsi alivyoweza kuishi na sisi hapa kwetu Tanzania, na sikwambii Dar es Salaam. Ameishi na watu kwa uzuri, ameishi na watu kwa mahusiano makubwa sana, ameishi na watu kwa kusaidiana nao, ameishi na watu kwa mwingiliano yeye na jamii. Hili ni jambo ambalo anapatikana mtu mmoja mmoja, sio watu wote wanaweza kuwa na sifa kama hiyo. Inaweza kawa watu wapo, lakini hawawezi wakawa na mwingiliano wa namna hiyo. Na ndio maana tukasema huu msiba ni mkubwa na tumeupokea kwa huzuni kubwa na machungu, lakini hatuna la kufanya zaidi ya kumrejeshea mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuridhia kile ambacho amekiridhia yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amesema mwanachuoni mmoja katika ilmu, anasema wamal malu wal ahluna illa wada'i wala budda yawman an turadda alwada'i, yani hazikuwa mali na familia isipokuwa ni amana tu, na hapana budi siku moja kurudishwa amana kwa mwenyewe. Maanake sisi sote viumbe, sisi na mali tulizo nazo, sisi ni amana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ameiweka amana yake, ameweka amana yake hapa ulimwenguni, na iko siku akiamua basi anaichukua amana yake. Maana yake maneno haya ni kwamba sisi turidhie kwamba mipango ya Mungu haingiliwi. Kila jambo linalotokea ni makadiri, ni katika jumla ya mipango ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na ndugu zake katika manabii ndio walikuwa wanastahiki kubaki katika huu ulimwengu. Kama utataka kuangalia walimwengu wote walioumbwa, binadamu wote walioumbwa, na kuwe na hata na malaika wakusanywe, majini, nani, viumbe wa namna hiyo wote, kisha ukawaweka mitume, na katika hao mitume wakawa wanaongozwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanaostahiki kubaki ni mitume tu, sio hawa, si malaika, si binadamu mwingine, si mtu aina yote hana haki ya kubaki hapa. Alikuwa na haki ya kubaki hapa ni mitume ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pamoja na hayo wameondoka, wamerejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuonesha kwamba Mwenyezi Mungu ametengeneza mauti au kifo akakifanya kuwa ni sawa kwa viumbe wote. Wasawa almauta baina alkhalqi turra fakulluhum rahainu lilfana. Mwenyezi Mungu ameyalinganisha mauti, amekilinganisha kifo kwa viumbe wote, na viumbe wote ni rahani za kifo, ni rahani za kuondoka. Wamekuwa rahani tu, itatokea siku moja ataondoka. Kwa hiyo hakuna mwenye haki ya kuishi hapa. Na kama tunasema alikuwa mwenye haki, ni maneno yangu ya nyuma, alikuwa na haki ilikuwa ni mitume ya Mwenyezi Mungu alayhimus salatu wasalam. Na kama mitume wameondoka, basi wewe unabaki kama nani? Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoingia Israeli, kwa ajili ya kumtembelea na kuchukua roho yake, Mtume alimuuliza, ajiita zairan am qabida, umekuja kwa lipi wewe? Umekuja kwa ajili ya kunitembelea au umekuja kwa ajili ya kuchukua roho yangu? Akasema, jiitu zairan wa qabida walakin anta mukhayyarun. Akamwambia, nimekuja kwa yote mawili, nimetumwa na Mungu, nimekuja kukutembelea na pia nimekuja kuchukua roho yako, lakini wewe umechaguzwa, wewe umechaguzwa, umepewa khiari, kama utataka uondoke katika ulimwengu sawa, lakini ukisema huna haja, basi mimi natakiwa niondoke nikuache. Ndivyo nilivyoambiwa na Mungu. Akamwambia, punzika kidogo, hiyo habari yako kwanza, hebu kaa kando kidogo. Akampunzisha Israeli. Kisha Mtume sallam akaanza kutoa wasia mwingi mrefu, hatuna haja kueleza hapa, lakini wasia mkubwa ulisimama kwa umati wake, kumwambia Mwenyezi Mungu, umati wangu, umati wangu, umati wangu, umati wangu, na waachaje umati wangu, nipe shafaa kwa umati wangu siku ya Kiyama. Ndio maneno aliyosema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akamuita mama yake mwanawe Fatuma, akampa wasia. Lakini la ajabu ni kwamba alipokuja Israeli pale mlangoni alikuja akapibisha hodi kama mtu wa kawaida na sura ya kibinadamu, lakini alipoona hapokelewi vizuri, akaongeza salamu kuwa nyingi zaidi. Kisha akaenda Fatuma akamwambia, wewe nani? Akamwambia, mimi mgeni. Mmemfuata nani? Mmemfuata Mtume, apata kuja kuzungumza naye. Baba Mtume anashughulika nafsi yake. Akamwambia nimwambie mwenyewe. Akamfuata Mtume akamwambia, baba, kuna mtu mmoja mlangoni, mfungulie Israeli huyo. Wewe hujajua, wewe mfungulie, ni Israeli huyo, ndugu yangu Israeli. Ye Mtume anamuita Israeli ndugu yangu. Nani katika sisi anaweza kumuita Israeli ndugu yake hapa? Ukimtajia mtu Israeli, kila mmoja anakuambia anatafuta mahali pa kuingia, lakini Mtume anasema akhi Israeli, huyo ni ndugu yangu Israeli, mwache aingie. Ndio akamuuliza maneno yale niliyozungumza mwanzo. Lakini Mtume alichagua kuondoka katika huu ulimwengu, hakuona faida ya kuishi katika ulimwengu. Akasema Mungu amenipa uchaguzi, ima niamue kubaki mpaka siku ya Kiyama, niwe nipo niwaone watu wote mpaka siku ya kumalizika ya siku ya mwisho niwepo, au niamue kuondoka katika ulimwengu. Uchaguzi wangu mimi ni kuondoka katika ulimwengu, hapana faida kukaa katika ulimwengu kama huu. Ndugu zanguni ambao tumekuja kumlilia na kuomboleza na kumwombea maghfira na rahma ndugu yetu Yusuf Mehbub Manji, msikilizeni Imam Muhammad bin Idris Ash-Shafi'i, Sheikh wa madhhab ya al-Imam Shafi'i, ambaye aliishi, ni mzaliwa wa Maka, ni Mquraish, ni katika kabila la Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akaishi Baghdadi, akaishi Madina, akaishi Masr na akazikwa Masr. Anasema wama hiya illa jifatun mustahila alaiha kilabun hamuhunna ijtidhabuha. Anauzungumza ulimwengu nini? Akasema wama hiya illa jifatun mustahila, haukuwa ulimwengu isipokuwa ni jizoga lililovunda. Juu ya mzoga huo kuna majibwa wananyang'anyiana ule mzoga. Alaiha kilabun hamuhunna ijtidhabuha, juu ya mzoga huo kuna mijibwa, kazi yake ile mijibwa ni kunyang'anyiana ule mzoga. Yani huu ulimwengu huu amesema ni jifatu mustahila, ni mzoga uliovunda. Sisi watu wanagombana, wanaharibu, wanavunjiana heshima, watu wanakosa adabu, vijana wanakosa adabu, watu wanavunjia heshima. Hamuoni huyu mkubwa, huyu mdogo, huyu nani, huyu anastahili kipi? Na Muislamu kwa Muislamu mwenzake mambo matatu ni haramu kuyafanya. Muislamu kwa Muislamu mwenzake, haramun damuhu wa maluhu wa irdhuhu. Katika hadithi ndefu, hiki ni kipande cha katikati, anasema ni haramu juu ya Muislamu kwa Muislamu mwenzake mambo matatu ni haramu. Akiyafanya amefanya jambo la haramu na hawezi kuingia peponi. Jambo gani hilo? La kwanza akasema haramun damuhu, ni haramu damu yake. Yaani ni haramu mtu kumdhuru mwenzake akaitoa damu yake au akamuumiza. Jambo hili ni haramu mutlaqa, halifai kabisa kwa Muislamu.
Jambo la pili asema wamaluhu, na mali yake. Mali yake huruhusiwi kuigusa mali ya mwenzako, muda kuwa ni mali yake, anaimiliki yeye, kaichuma mwenyewe, kaihangaikia, ni yake yeye. Wewe huna haki ya kumdhulumu, kumuibia au kumdhulumu au kumtapeli au kumfanyia jambo lolote la dhulma, ni haram. Jambo la mwisho akasema wa irdhu, na hishma yake. Hishma, wa irdhu, na hishma yake. Yani haramu wewe kumvunjia heshima mtu mwingine, ukamtukana, ukamshutumu, ukamsema maneno mabaya, ukatengeneza maneno ya kutengeneza tengeneza, ukayaleta katika sura ya kweli, ukayabwaga, ukayafanya mambo yale ni ya kweli na nini, alafu Mungu akutazama tu ana neno na wewe. Iko siku ambalo la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim, siku ambayo haitanufaisha mali wala watoto isipokuwa yule ambaye amejisalimisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akenda na tabia nzuri akhera, akenda hali ya kuwa ni mcha Mungu, anayajua haya tunayozungumza. Unaweza kuleta jambo dogo tu, jambo hili ulimi tu, ihfadh lisanaka ayuha linsan, ulinde ulimi wako ewe mtu, usije ukakugonga. Innahu thuban, ulimi ni nyoka mkubwa mwenye sumu kali. Innahu thuban, ni nyoka mkali mwenye sumu kali. Mtume sallallahu alaihi wasallam amezungumzia sana. Hata alikuja mtu mmoja kwa Mtume akasema, ya Rasulullah, ausini, nifundishe nipate mafunzo. Akamwambia ihfadh kufa anka hadha, kufa anka hadha, akamwashiria uzuilie huu. Mtume akapeleka vidole vyake kumwashiria kwenye ulimi. Ile akaona kama hajafundishwa hivi, yale alikuwa anataka afundishwe, anaona kama hajaambiwa hivi. Ba Mtume labda akajisahau kama ya Rasulullah ausini, Mtume wa Mungu niusie, mbona hujaniambia jambo? Kwamba kufa anka hadha. Mtume akarudia, ulimi ulinde, mpaka mara tatu. Mtume anamwambia tu kufa anka hadha, kwa sababu hakuna kitu kibaya kama ulimi. Asema aktharu khataya bini adam min lisanihi au fi lisanihi, asema makosa mengi ya mwanadamu yanatokana na ulimi wake, yanatokana na ulimi wake. Asema in kana alkalamu fidda fasukutu dhahab, ikiwa kusema sema sema hivi, kusema sema kuwa na usogora wa kusema sema, unakuwa msogora wewe wa kusema sema. Ikiwa huko kusema ni fedha, elewa kwamba kunyamaza na kuwa kimya ni dhahabu. Nyamaza, kuwa kimya ni dhahabu. Hakuna jambo zuri kama hilo. Asema idha nataqta fala takun mikthara, ukitamka usiwe mwingi wa kusema sema maneno mengi. Ma nadibtu an sukuti marra, msemaji mmoja anasema sijawahi kujuta mimi kwa kusema kwangu mara moja. Wala qad nadibtu anil kalami mirara, mimi nimejuta kwa sababu ya kusema sana mpaka nikaponyoka nikazungumza maneno ambayo hawezekani. Mtume alipokuwa anakwenda safari ya Isra na Miraj, alifika mahala akuta kuna mtu ametoka katika tundu dogo sana, alafu baadaye anataka arudi tena pale. Alikuwa ni mnyama yule, ametoka katika tundu dogo, alafu baadaye alirudia lile tundu ataka aingie, wakati dogo kama sindano hivi, kama tundu la sindano. Mtume akamuuliza Jibril, hii mfano wake nini? Bali mfano anazungumza katika umati wako mtu neno kubwa kubwa kweli kweli, urongo umejaa katika jambo hilo. Akalizungumza jambo lile, alafu baadaye akataka lirudie, akaambiwa lirudie, anashindwa kulirudia kwa ukubwa wake, anajuta. Kwa hiyo watu wengi wameangamia kwa sababu ya kusema sema ovyo. Sasa mwenzetu, namaliza maneno yangu, Sheikh Yusuf Mehboob Manji, tumeishi naye kwa wema, tumekaa naye kwa wema, na Mtume ametufundisha akasema, udhkuru mahasina mautakum wa kufu an masawihim, tajeni mema ya wafu zenu na jizuilieni kutaja mambo mabaya yao, kwa sababu hakuna binadamu ambaye yuko perfect. Alkamalu lillah, ukamilifu ni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna hata mtu mmoja amekamilika. Hata siku moja Mtume alikuwa anawalingania watu waje katika dini waingie, lakini fikra yake akaona hawa mamwinyi wa mji hawa, mabwana wa mji hawa, wakinikubalia hawa, hata hawa wanyonge wao wataingia kirahisi katika dini. Akaja mtu mmoja tu Abdullah bin Ummi Maktum, akamwambia Mtume wa Mwenyezi Mungu, Nilinganie katika hicho ambacho nakilingania, nataka kujua mimi. Mtume hakumgeukia, akaona nitamueleza baadaye, ngoja nishughulike na hawa mabwana wakubwa. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamlaumu katika Qur'an akisema, abasa watawalla ajaahu al-a'ma wama yudrika la'allahu yazakka au yadhakkar fatanfa'ahu dhikra. Anaambiwa na Mwenyezi Mungu kwamba ili ulilofanya mimi nakulaumu kama Mungu wako, kwamba ilikuwa umsikilize huyu, lakini kwa sababu mtume sio malaika, mtume sio ye, mtume ni binadamu, ana ile insania, ile hali ya ubinadamu anayo, kwa sababu Mwenyezi Mungu hawezi kutuletea mtume afu awe wa jinsia nyingine, atuletee mtume jini, tutakuwa hatuwezi kupatana naye. Akutuitie mtume malaika, sio namna yetu. Lazima amlete mtume ambaye ni binadamu kama sisi. Kwa ile sifa ya ubinadamu alikuwa nayo, Mwenyezi Mungu akamlaumu kwamba abasa wataala, amefinya uso mtume wa Mungu na akapa nyongo. Sasa hakuna mtu aliyekuwa kamili, ndio mtume akatufundisha, tajeni mema ya wafu zenu, acheni mambo yao mabaya mabaya mnayoyajua mathalan, kwa sababu hakuna ambaye kwamba yuko kamili. Wa idha aradta an tadhkura uyuba ghairik fadhkur uyuba nafsik, ukitaka kutaja aibu za mwenzako kumbuka zako, zile aibu zako zitakuzuilia kutaja aibu zako za mwenzako. Lakini ukisimama unataja zako tu, wako wengine wanajua za kwako wewe, hawajasimama tu kuelezea. Kuelezea utaona tabu sana. Mtume akaleta kanuni kwamba ukitaka kutaja mema aibu za mwenzako, kwanza tazama zako. Hii alikuwa na maana Mtume, ukitazama zako huwezi kutaja zile aibu za mwenzako. Mwisho tumuombeni sana maghfira, tumtakie sana rehma ndugu yetu Yusuf Mehboob Manji. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa askinhu fil janna. Allahumma naqqihi min khataaya kama yunaqqa ath-thawbu al-abyadu min ad-danas wa abdilhu daran khayran min dari wa ahlan khayran min ahli wa zawjan khayran min zawji wa adkhilhu al-janna wa a'idhhu min adhabi al-qabri wa fitnati wa min adhabi an-nar. Allahumma in kana muhsinan fazid fi hasanati wa in kana musian fatajawaz an sayiati. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Mwenyezi Mungu wastawishi watoto wake, watie subira, wape taufiki, wape uwezo wa kuendesha mambo yake ambayo wamewaachia kama alivyokuwa anaendesha mwenyewe. Mwenyezi Mungu wape weledi na uhifadhi na uwalinde na shari na wenye dhamiri mbaya, na wao ivunje dhamiri yao wasiweze kusimama. Wahifadhi kwa kile ambacho umekitumia kuihifadhi Qur'ani, na uwafiche na macho ya maadui kama ulivyoficha roho katika mwili. Hakika Mwenyezi Mungu ni mweza na ni mwenye kustahiki kuitikia dua zetu. Wala haula wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Wa sallallahu wa sallim ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Asante Mheshimiwa Mufti wa Tanzania. Ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, farij ala almuslimin. Allah ya arhamar rahimin, ya rahimin, farij ala almuslimin. Ndugu waombolezaji, khutba ya Mufti wa Tanzania iko wazi. Haya, tengeneza mema ili umwite Israel ndugu yangu, kama itakuwa hivyo. Sasa tunamuomba mkurugenzi wa michezo Bwana Ali Mayai aje kwa ajili ya neno. Karibu sana ndugu yangu.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa niaba ya Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo chini ya waziri wetu Daktari Daniel Damas Ndumbaro, naibu waziri Hamisi Bin Juma, katibu mkuu Gerson Msigwa na naibu katibu mkuu Daktari Suleiman Selea, lakini pia kwa niaba ya wanamichezo Wote na kwa niaba ya wachezaji mpira wa zamani, kwa kweli tunatoa pole kwa familia ya ndugu yetu Yusuf Mehboob Manji, lakini pia tunatoa pole kwa wanamichezo wote, lakini pia tunatoa pole kwa Watanzania wote ya msiba huu. Lakini kama alivyozungumza Shekhe, alivyozungumza Mufti kwamba inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, kuna vitu vingi sana tumejifunza, kuna vitu vingi sana ambavyo ndugu yetu mwanamichezo mwenzetu, alikuwa mwanamichezo mwenzetu, ameacha kumbukumbu katika tasnia ya michezo ambayo ni mfano hadi kwa vizazi vijavyo. Na ndio sababu msiba huu sio tu kwamba umewagusa wana michezo, kwa sababu ndugu yetu ilikuwa ni mtu ambaye ndiyo ni mwanamichezo, lakini ndiyo aliyehusika na transformation, yani kile kipindi cha mabadiliko ya mfumo wa uendeshaji timu, specifically wakati Yanga mabadiliko ambayo yanaanza kufanyika kutoka kwenye amateur football kuja kwenye professional football, kwa sababu miaka ya nyuma kipindi hicho, bahati nzuri na mimi ilikuwa hatusaini mkataba, ilikuwa unasaini tu form. Mimi Ali Mayai Tembele najiunga kucheza na Yanga kwa msimu fulani, umemaliza. Lakini baadaye kwenye transformation ni mikataba unasaini, mimi fulani fulani najiunga kucheza katika timu fulani kwa muda fulani kwa malipo ya kiasi fulani, transformation. Na wakati ule hata ilikuwa miaka hiyo ilikuwa ni kabla ya mabadiliko ya ilikuwa ni kabla TFF, ilikuwa FATI, ilikuwa chama cha mpira wa miguu, haikuwa shirikisho la mpira wa miguu. Kwa hiyo kwenye transformation, mabadiliko haya, leo hii tunaona maendeleo ya michezo, specifically mchezo wa mpira wa miguu tunaona una grow hapa nchini. Moja kati ya watu wametoa mchango mkubwa sana ni ndugu yetu marehemu Yusuf Mehboob Manji, kwa sababu alihusika moja kwa moja kwa vitendo. Nakumbuka kuna wakati tayari nimesha retire, nilikuwa nimeshastaafu, lakini nikawa nipo kwenye kamati, tunakutana kwenye kamati. Nakumbuka kuna siku ambayo baada ya kutoka pale kwenye kile kikao, viongozi wa Yanga walikwenda kukaa kwenda kujadili, kwa sababu ndugu yangu pia hapo Clement Sanga nafikiri naye alikuwepo, walipeleka budget ya msimu. Leteni budget ya msimu, budget ya matumizi ya msimu mzima leteni. Kufika pale marehemu aliangalia akasema, hii sio budget ya timu. Hii ni budget ya timu la daraja la tatu au daraja la nne, sio timu kubwa. Leteni budget ya timu kubwa. Hako ni kabajeti kadogo sana, haiwezekani ikawa na bajeti hiyo. Alafu tukawa tuna mipango ya kushiriki na kushinda kwenye michuano mikubwa, kwa sababu tusiangalie hapa, tuangalie juu, tusijiangalie sisi tuko hapa. Hiyo mindset aliyokuwa nayo, ili walitoka pale viongozi wakarudi kwenda kukaa Jangwani, wakafanya mapitio ya kale ka budget, iliongezeka zaidi ya 300%, 400%. Na kuanzia hapo wachezaji wa kigeni walikuwa West Africa wengi walikuwa wanafikiria kwenda Ulaya. Baada ya hapo ukienda Nigeria, ukienda Ivory Coast, ukienda Senegal, wote walikuwa wanatamani kuja Tanzania. Ni mchango wa ndugu yetu ambayo legacy hii aliyoacha itaendelea kukumbukwa na Watanzania, sio tu na michezo, na Watanzania wote. Kwa hiyo kwa kweli, kwa niaba ya Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, kwa kweli tunatoa pole, lakini kuna vitu vingi ambavyo amezungumza Mufti kwamba kuna vitu vingi sana vya kujifunza, kwamba leo tupo, kesho hatupo, mwenzetu ametangulia na sisi tutamfuata. Kwa hiyo katika utekelezaji wa majukumu ni moja kati ya vitu ambavyo Sheikh ametoa darasa zuri sana. Ni moja kati ya vitu ambavyo tunatakiwa tujifunze na kuvitumia, sio tu kujifunza, kwa sababu kama una elimu alafu hautumii elimu, hiyo elimu inakuwa haina thamani.
Lakini ukiwa na elimu lazima uitumie elimu kwa manufaa ya jamii. Kwa hiyo kwa hayo machache, kwa niaba ya wizara tunatoa pole kwa Watanzania wote kwa msiba huu, na tunamwombea Allah aipumzishe roho yake mahala pema peponi. Amin. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Asante mkurugenzi wa michezo kwa hayo uliyoyahudhurisha. Sasa tunamuomba Mama Shamim Khan, huyu ni family friend wa familia ya Mzee Manji, mwenyekiti wa JUAKITA Taifa, ni mbunge mstaafu na naibu waziri mstaafu. Karibu Mama Shamim Khan kwa ajili ya neno la maombolezo inshallah.
Asante sana mshereheshaji Sheikh Muhammad Nasor kunipa nafasi hii. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sifa zote njema anastahiki Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyetukuka, Mola wa walimwengu wote. Rahma na amani zimshukie kipenzi chetu Mtume Muhammad na maswahaba zake radhiallahu anhum na ahli zake. Mgeni rasmi Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, Rais mstaafu wa awamu ya 4 wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samaha Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Dr. Abubakar Zubeir Ali bin Mbwana, watoto wa marehemu Mehbub Ali Yusuf Manji na Ali Yusuf Manji ambao pia ni wajukuu zangu, Waziri mstaafu Mheshimiwa Hawa Ghasia, mwenzangu Hawa Shafi, akina mama wenzangu wote tulioko hapa, akina baba, itifaki imezingatiwa na wanahabari. Mheshimiwa, ndugu zangu katika imani, leo tumejumuika hapa kumenzi na kumkumbuka ndugu yetu mpendwa Yusuf Manji kwa wingi wa upendo na msaada aliyoutoa sio tu kwa familia yake bali kwa jamii nzima. Tunamkumbuka maisha yake kwa faraja na shukurani. Katika Qur'ani tukufu Mwenyezi Mungu anatufundisha katika sura Al-Imran aya namba 185 kwamba kila nafsi itaonja mauti na kwa yakini mtapewa ujira wenu kamili siku ya Kiyama. Basi atakayeepushwa na moto na akaingizwa peponi, hakika amefuzu. Na maisha ya dunia si chochote ila ni starehe ya udanganyifu. Yesu Kristu anatufundisha katika Yohana sura ya 14 aya namba 1 hadi 3 kwamba tusiwe na huzuni nyingi, bali tuwe na imani. Bwana ametuandalia makao na tunaamini kwamba Yusuf sasa yupo mahali pa amani na pumziko. Yusuf ametuacha kwa wakati huu, lakini ameacha alama kubwa katika maisha yetu. Kama alivyozungumza mwanamichezo, ameacha alama nyingi katika ulimwengu huu, na ndio agizo la Allah, ndio maamrisho yake.
Tunamwombea Mwenyezi Mungu amrehemu, amsamehe makosa yake na amweke mahala pema peponi. Tuendelee kumwombea kwa dhati na kwa unyenyekevu. Kwa familia na marafiki wa karibu, nawatakia subira na uvumilivu katika kipindi hiki kigumu. Mwenyezi Mungu ni mjuzi wa yote na ana mipango yake na huruma kwa kila mmoja wetu. Tumuombee Mwenyezi Mungu awape nguvu na faraja katika kipindi hiki cha huzuni. Tuwe sote pamoja, na hili nawaambia wajukuu zangu kwamba siku yoyote milango yetu iko wazi, ushauri wote mkihitaji tuko nanyi. Msijisikie kwamba mko pekee. Tukimkumbuka Yusuf kwa yale mema aliyoyafanya na maisha yake yenye thamani, tunaendelea kumkumbuka kwa dua, ndio kilichobakia, dua tu kitamsaidia. Tuendelee kuonyesha upendo na msaada kwa familia na marafiki kwa kipindi hiki kigumu. Amina, wabillahi taufik. Samahani, nimeambiwa hakuna mgeni rasmi, ulimi hauna mfupa, naomba radhi.
Asante mama yangu Shamim Khan, mwenyekiti wa JUAKITA Taifa, kwa maneno ya faraja kwa familia na wote wenye huzuni iliyotukuta kwa kifo cha Yusuf Mehboob Manji. Sasa namuomba Bwana Clement Sanga naye aje, Clement Sanga naye aje kwa neno. Karibu Bwana Clement Sanga kwa neno la wana football.
Bwana Yesu asifiwe. Nasimama mbele yenu nikiwa na kumbukumbu njema sana za aliyekuwa mwenyekiti wetu wa timu ya Yanga na maelezo mazuri ambayo yameweza kutolewa, lakini kuna jambo ameligusia hapa mkurugenzi wa michezo. Kweli wakati wake Yusuf alileta mabadiliko makubwa sana, sio tu kwenye budget, lakini hata gharama za usajili wa wachezaji. Nakumbuka kuna wakati mmoja wa wachezaji alikuwa usajili wake wa miaka miwili anatakiwa kupewa kama milioni 12, akasema haiwezekani, huu tumpatie milioni 60. Kwa kweli haya mabadiliko yalikuwa makubwa sana wakati wake kwa ajili ya wachezaji. Lakini pia kubwa sana ambalo alikuwa nalo, ambalo mimi liliguswa sana, tarehe 16 mwezi wa 4 alinitumia ujumbe kwamba anakuja. Mara nyingi alikuwa akija, sio kwamba labda ana taarifa kitu nawasiliana, lakini tarehe 16 alisisitiza sana tuonane, akanielekeza mahali alipo. Tarehe 20 saa 6 ilikuwa siku ambapo Yanga na Simba tunacheza mechi uwanja wa Taifa, na aliniambia vitu viwili. Akaniambia, bwana, nataka kwenda mpirani na naomba tuongozane. Nikamwambia na majukumu ya kifamilia sitaweza kwenda. Akaniambia, unajua mimi naipenda sana Yanga na tamani kwenda kuwaaga. Sasa mimi nilielewa kwamba anawaaga kwa sababu siku ya Jumanne wiki iliyokuwa inafuatia alikuwa anarudi Marekani. Sasa baada ya tukio la kifo niligundua kwamba alikuwa anatuaga, na kuna mambo mengi sana ambayo tulizungumza ambayo alikuwa anaashiria kwamba anatuaga. Kwa hiyo mimi nashukuru sana, nimefanya naye kwa kipindi kirefu, nimefanya naye akiwa mfadhili wa Yanga, nikiwa mjumbe wa kamati ya utendaji wakati wa uongozi wa Imani Madega kwa miaka 4, na nimefanya naye pia kama makamu wake kwa kipindi cha miaka karibu 6 mpaka alipokuwa ameondoka. Lakini kitu kingine ambacho Yusuf alikiacha, alikuwa anaheshimu sana imani za watu. Namna ambavyo tulikuwa tukishiriki kwenye vitu, alikuwa kila jambo anajaribu kuangalia kama linaweza likaniathiri mimi kama msaidizi wake na watu kuhusiana na dini.
Kwa hiyo kwa kweli ni mtu ambaye ameacha alama kubwa ambayo inaonyesha urafiki na upendo mkubwa. Mungu azidi kumbariki na asanteni sana.
Hakika Bwana Yusuf Manji anakumbukwa kwa upendo na heshima, na hata mkirejea kwenye ile kadhia ya Manji na mzee Akilimali, anazungumza vizuri, babangu, shikamoo, nini. Sio kama mtu ana maneno ya kejeli ya hovyo hovyo. Ni mtu ambaye Mungu alimjalia, sababu kama una mambo makubwa lakini unajishusha, wewe mzee Akilimali babangu, japo Kiswahili chake kilikuwa shida, lakini unaelewa babangu nini, sinifanye hivi, lakini mambo yalikuwa yanaenda vizuri. Sasa miongoni mwa tunaomba tumuombe sasa Dr. Jakaya Kikwete, mmoja wa Watanzania walioshiriki katika eneo hili la maombolezo, aje kutoa neno kidogo.
Assalamu alaikum. Mheshimiwa Mufti, watoto wa marehemu Mehboob na Ali Utembele, mkurugenzi wa michezo, viongozi na waombolezaji wenzangu, nashukuru kwamba limewekwa sawa. Sasa mimi nimekuja, Mehboob alinipa taarifa kwamba kutakuwa na shughuli hii hapa leo, sema kama ukija tutashukuru sana. Nikamwambia nitakuja. Nilipoona ile ratiba, kuna mahali imeandikwa mgeni rasmi. Sasa sikujua wale kama walinikusudia mie. Sasa nilipomsikia dadangu Shamimu ananiita mie mgeni rasmi, nikasema tena ishakuwa makubwa. Leo nimwita Mohamed kumwambia bwana, mimi sikuja kama mgeni rasmi, nimealikwa kuja kwenye hii shughuli. Sasa isije kuwa kwamba ukiwa ni rais mstaafu basi ukishafika mahali unakuwa mgeni rasmi. Lakini mimi na historia maalum na marehemu Yusuf. Baba yake Mahbub Manji ndiye alikuwa rafiki yangu, na alikuwa anamtembelea sana pale Quality Garage pale Pugu Road, kwa anapeleka gari yangu kwa matengenezo. Kwa hiyo ndio uhusiano wetu. Kwa tukatokea kuwa marafiki. Nilikuwa katu mimi sio waziri, nilikuwa tu afisa wa kawaida pale CCM. Baadaye nilipokuwa waziri tumeendelea kuwa marafiki. Yeye akaamua kuhamia Marekani, Orlando, Florida. Kwa nilipokuwa nakwenda Marekani, kila nikienda Marekani huwa anakuja New York. Kwa waziri wa mambo ya nje alikuwa anakuja New York. Kwa hiyo tunapiga story tu za kawaida. Baadaye nilipokuwa rais pia alikuwa anakuja. Siku moja alipokuja, kwanza mwaka mmoja kabla aliniambia, unajua rafiki yangu, mimi na tatizo la saratani. Alipata kansa ya ngozi. Baadaye akaniambia, unajua safari nilipokuja kuona Nadhani itakuwa mara yangu ya mwisho wewe na mimi tena kuonana. Nikamwambia kwa nini unasema hivyo? Madaktari wameniambia kansa yangu sasa imefika hatima ya juu sana. Kwa lugha ya Kiingereza ya maprofesa hawa kama Janabi wanasema ni terminal. Ni terminal case. Kwa hiyo kuonana mimi na wewe ni jambo lilokuwa la bahati. Alisema siamini. Najua sisi tunaamini Mwenyezi Mungu kwamba ana uwezo wa maajabu wa kumtibu mgonjwa, hata pale madaktari wanapomwambia una siku chache za kuishi, tunaamini tu kwamba Mungu anaweza akapindua yale akaleta maajabu yake. Mimi nikamwambia wewe bwana, kwa una Mwenyezi Mungu ana uwezo wake. Akasema sawa, najua Mwenyezi Mungu ana uwezo wake, lakini nimeugua kwa muda mrefu na madaktari wanaoniangalia wamesema kwamba sasa bwana ni kipindi cha kujiandaa, kukabidhi, kurithisha, kueleza vizuri, na kwa ndio kitu ninachokifanya sasa. Akaniambia, na wewe rafiki yangu, ombi langu moja tu kwako, na kuachia mwanangu Yusuf mlee. Nikamwambia kama ndio mapenzi yako, itakapotokea nitamlea. Kwa hiyo baada ya kufariki rafiki yangu Mebu mwaka 2007 nadhani, basi Yusuf alikuwa kama mwanangu, na Yusuf alikuwa rafiki wa mwanangu mwingine anaitwa Miraji, ndio rafiki yake mpenzi. Bahati mbaya Miraji leo hayupo, yuko kwenye mashughuli yake, na hii taarifa ilikuwa ni taarifa fupi, asingeweza kuja. Kwa hiyo ndio imekuwa uhusiano wetu mimi na Yusuf, akiwa mambo yamemtatiza ananipigia simu. Babangu alisema wewe ndio baba yangu sasa. Nikamwambia sawa, naweza kumshauri, naweza kumshauri, naweza kumsaidia, nilikuwa naweza kumsaidia. Kuna vipindi amepita changamoto nyingi, amepita vipindi vigumu, amepita misukosuko mingi mikubwa, inawezekana sio mingi lakini mikubwa. Katika kipindi chote kile mimi nilikuwa najitahidi sana kumliwaza, kumwambia yatapita, yatapita, usifanye tu mambo ya ajabu. Lakini nasema lakini wananionea sana. Nikamwambia hata kama amekuonea ama ni la haki, wewe tulia tu. Kwa hiyo kwa kweli ndio uhusiano wangu. Baadaye nikasikia Yusufu anashughulika na Yanga. Nikamuuliza haya mapenzi ya Yanga yameanza lini? Maana sikuwahi kumuona kabisa kwamba ni mtu ana mapenzi ya mpira. Anasema kila kitu nikuambie babangu, wewe ni baba tu. Katika yale ambayo mzee Mabubu amekwambia yananihusu mimi na wewe niachie. Haya mengine haya yangu mimi hayahitaji ushauri wako. Kwa ndio amekuwa huko nako kipindi anapata misukosuko, akikwama jambo anakuja ananiambia bana, sasa kule anakokwenda kule Yanga kule yuko hivi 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 nakwama, namshauri na aloweza kumshauri. Kwa kweli ndio uhusiano wetu. Mara ya mwisho tulikutana South Africa. Nilikwenda nadhani mwaka wa jana au miaka miwili iliyopita. Akaniambia afya yangu haiko sawa sawa. Afya yangu haiko sawa sawa na kueleza, lakini nitaendelea tu kupambana nikimtegemea Mwenyezi Mungu. Allah Subhanahu wa Ta'ala atanivusha. Nikamwambia yote tumtegemee yeye kwa kila jambo. Baadaye katikati nikasikia alikuwa South Africa tena anaumwa. Sasa hii ya kufariki na mimi ilikuja kama taarifa ya ghafla, tukaambia bwana Yusuf amefariki. Sikujua kwamba baada ya hapo amezidiwa, maana nilisikia mara mwisho alikuwa South Africa. Sikujua wakati gani alirudi Orlando, Florida. Lakini nachoweza kusema tu alikuwa ni Ni mtu mzuri, mtu mpole sana, kuzungumza naye anazungumza taratibu, sio mtu mwenye mhemko. Hakuwa maskini, alikuwa tajiri kwa maana ya familia yao ni tajiri, familia tajiri, lakini hakuwa na ule ujivuni wa utajiri. Yusuf huwezi ukaa naye ukajua kwamba umekaa na mtu ambaye hesabu zake benki anazihesabu kwa tarakimu 6 au 7 au 8. Alikuwa mtu kawaida ukaa naye mnyenyekevu. Sasa mimi nilikuwa nadhani labda kwa sababu mie nilikabidhiwa kama baba, lakini hata wenzake anaokaa nao, kwa na rafiki yake mwanangu yule, mwanangu sasa ndio kaona urafiki ule ukoje, maana mwanangu mimi yule kidogo alikuwa amechangamka sana, chakaramu sana. Lakini kuna urafiki wao kwa mambo yao. Na wakati mwingine akiwa na jambo anasema hili niachie mimi na rafiki yangu tutakwenda kulifanya. Wakati mwingine ukisikia sema lakini Yusuf, mbona nasikia mnafanya hivi na hivi, sasa mzee hata na haya na wewe aache haya. Wewe tuache sisi katika ujana wetu haya ndio tunayoyafanya. Kwa hiyo mimi nimesikitika kwamba kupoteza mtu ambaye alikuwa karibu sana na mimi kwa maana ya uhusiano na baba yake na jinsi ni baba yake alivyonikabidhi. Hayo ya Yanga Sanga ameyasema, haya ya mpira mkurugenzi wa michezo ameyasema, lakini mimi ninayasema haya tu ya uhusiano wangu mimi na yeye. Na kwa hiyo lilio mbele yetu sisi ni kumwombea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala amsamehe madhambi yake na amjalie pepo ya Firdaus kesho siku ya Kiyama. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Asante Dr. Jakaya Mrisho Kikwete kwa maneno ya faraja kwa sisi wote tunaoomboleza msiba na kumkumbuka Yusuf Mehboob Manji. Asante sana. Waombolezaji, tumebakiwa na mambo mawili. Kwa hiyo kwa sasa tunamuomba Bwana Mehboob Ali Yusuf Manji, mtoto wa Yusuf Manji, kwa ajili ya neno. Tunamuomba Bwana Mehboob Ali Yusuf Manji, Ali Yusuf Manji kwa neno. Karibu sana. Nenda hii hapa.
Inna lillahi wa inna ila rajiun. Habari za saizi viongozi, shikamoo. Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete, asalamu alaikum. Mufti wa Tanzania, asalamu alaikum. Shamim Khan, na kwa ujumla habari za saizi wananchi wenzangu. Jina yangu ni Mehboob Yusuf Manji, ni kijana wa marehemu Yusuf Manji, na kama babangu lugha ya Swahili siyaishika vizuri sana, lakini naomba univumilie, tajaribu kuzungumza kwenye lugha ya Swanglish, kizazi kipi tunaita Swanglish. Nitaka kuanza kusema pole. Najua nimekunyima raha kumzika mwananchi mwenzako, samani sana. Kwa kweli mzee wangu nia yake ilikuwa ataka kuzikwa pamoja na Baba yake mzee, babu wangu Mehboob. Basi nakuomba samaha, tumemzika pale, mamake alimwombea dua na dua za mama ni zaidi kuliko dua zangu, basi naomba tena unisamee. Kwa kweli tumepita mtihani na wakati ngumu sana, lakini kuona maneno na dua za Watanzania pamoja na rafiki zake imetusaidia kidogo kupata urahisi kwenye muda ngumu sana. Lakini nikiona nyie wote hapa na wote ambao wanaangalia walipokuwa, nashukuru sana kwa sababu kwa kweli sasa hivi na leo nimejua mzee wangu kagusa watu ngapi na kaacha alama gani Tanzania. Basi nashukuru sana na nyie wote ni wazee wangu na nashukuru sana, umenisaidia sana na mimi na mdogo wangu kupita mtihani, na Mungu akipenda tutasonga mbele na dua zenu na dua za mzee wangu zitakuwa karibu na sisi. Mzee wangu alikuwa mtu ambayo ni anapambana sana, lakini pia alikuwa mtu anapenda kujitolea kusaidia wao ambayo wanahitaji msaada, lakini pamoja alitaka kuangalia kila mtu kama binadamu, na kila mtu ambaye binadamu akihitaji msaada alitaka kuwa pale kusaidia. Mzee wangu alikuwa mtu ambaye anafanya kazi sana. Mara zingine mimi na mdogo wangu hatujamuona kwa sababu alikuwa anaishi ofisini siku tatu. Nakumbuka alikuwa anaishi ofisini, hatujamuona mpaka siku tatu zimepita. Nimeshangaa, mzee uliweza kufanya kazi hii vipi? Akasema ukishakuwa utajua majukumu ambayo zinakuja ukishakuwa. Yeye alipenda kuishi kusema tunatakiwa tuvuke mategemeo, kuonyesha kwamba sisi tujitoleze, tujivuke nini watu wanafikiri tunaweza kufanya, na tuhakikishe tukifanya jambo tufanyie mpaka mwisho, tusiache nusu. Na hiyo ni kitu ambayo mimi na mdogo wangu tutaiweka moyoni kwetu mpaka tunaenda kumsalimia yeye. Siwezi kuongelea kuhusu mzee wangu Yusuf Manji bila kugusa Young African Football Club, Yanga. I say moyoni kwake ukimkata utaona damu rangi ya Yanga zitatoka. Aliipenda Yanga sana, yani mpaka moyo yake. Lakini nyie kwa kweli mmempa pressure sana. Alikuwa anaangalia mechi ya Yanga na jicho moja. Jicho moja ilikuwa anaifunga, ilimuumiza sana kuona Yanga wakifungwa, lakini kwa sababu nyie timu bora hajakuwa na pressure sana. Mimi alivyosema kaacha moyo yake jangwani, kwa kweli kaacha moyo yake jangwani. Timu ya Yanga yani ipo karibu na moyo yake sana, bila hata siwezi hata kueleza. Mimi na mdogo wangu tulikuwa nacheka sana. Siku moja tulisema kwa bahati mbaya kama tukikosa mechi ya Yanga tunajua matokeo ya ile mechi bila hata kuangalia, tuangalie highlights. Kivipi? Tunamaanisha kwamba sura ya mzee wangu inabadilika. Ukijua Yanga umefungwa, anachukia. Mimi na mdogo wangu tunaenda na chuma nyingine, tusema tusiongee na mzee leo. Lakini kama Yanga wanashinda, tunaenda yani anafurahi, anakuonesha meno, yani anakupa hug, lakini kwa sababu nyie ni timu bora na Yanga ni timu bora, hatujakuwa na muda sana ambayo mzee kachukia, lakini akichukia anachukia sana. Kwa kweli kama alivyozungumza Clement, mzee wangu kitu yake ya mwisho kufanya kabla kusafiri Amerikani ilikuwa kuenda uwanja ya kimataifa, na nadhani alijua inachomkuta mbele ya safari, basi alitaka kuwaaga wachezaji, washabiki na timu Yanga ya ujumla. Na nashukuru sana nyie kama Yanga umecheza role kubwa sana kwenye maisha yangu. Nakumbuka mimi na mdogo wangu wakati tulikuwa watoto tulikuwa naenda uwanja wa kitaifa kuangalia Yanga, na tumefurahi sana na zile kumbukumbu zitabaki na sisi kwa maisha yetu mzima. Basi tena nakushukuru sana timu Yanga, asante sana, unanisaidia sana, unanirahisisha, unamfurahisha mzee wangu, asante. Siwezi kuendelea siwezi kusahau watu wa Mbagala Kuu, wananchi wa Mbagala Kuu. Nakumbuka nilikuwa niingia ofisini kwa mzee wangu, alikuwa anasoma barua zote moja baada ya nyingine ya Watanzania ambao wanaishi Mbagala, na kwa kweli angetaka kubaki na nyie muda mrefu sana, na alikupenda nyie sana, alikupenda nyie sana, na naomba kusema vile tu. Kwa kweli hii taifa mzee wangu kafariki ilikuwa imetuumiza watu wengi na dunia mzima, watu ambao walimjua, na ni mtihani sana ambayo ilitukuta, lakini tunaomba Mungu ampe amani na ampe furaha na moyo yake iweze kupumzika kidogo. Na mimi na mdogo wangu tutajitahidi jina yake isaulike, mwanga yake isizimike, na sisi tutajitahidi kuendeleza kazi ambayo alianza yeye, na Mungu akipenda tutaweza kumfurahisha, na pamoja na rafiki zake na familia yake tuunge mkono, na naomba tuende kwenye mstari mmoja. Mzee wangu nataka kuambia kwamba naomba utupe nguvu, naomba utupe dua zako, na naomba ukae karibu na sisi, kwa sababu wewe unaweza kutusaidia kufika wapi tunataka kufika, na tunashukuru sana kukuwa na mzee kama wewe, na hatujapata muda sana kukushukuru, lakini kwa kweli kutoka moyoni kwangu na mdogo wangu na familia mzima, asante sana mzee wangu. Na naomba kusema kama mzee wangu kakukosea, naomba umsamee na umsamee kusudi yeye aendelee na safari yake ya pili. Na nataka kusema asanteni sana wote kuja hapa, wote kuangalia kwenye runinga. Nashukuru sana, na Mungu akujalie familia yako. Na ukienda nyumbani leo, naomba ukae na mtoto wako au mamako, na umshukuru, kwa sababu hujui leo anaweza kukuwepo na kesho Mungu anaweza kupanga tofauti. Na kuomba sana ukae na familia yako kwa karibu. Nashukuru sana, asanteni sana, Mungu akujalie. Asante.
Asante Mehboob Ali Yusuf Manji, Swahili yako nzuri na tumeona, tumejua, kila mtu kajua. Asante sana. Sasa ratiba yetu, hakika Mungu mkarimu ametufikisha mahala pazuri. Haya, Mehbubu anakuja kumtambulisha na ndugu yake. Kazi hiyo, mdogo wake ndio kama kaka na Mehbubu ndio kama mdogo, ndio inavyoenda hivi.
Huyu mkubwa sana. Tunamuita Yusuf Manji part 2. Anafanana mpaka kavaa miwani zile zile za mzee wangu. Huyu bwana anaonekana kama kakangu, lakini kwa kweli ni mdogo wangu, huwezi kuamini. Lakini yeye ni mdogo wangu ambayo sisi tumeshikana mikono, tuseme tutapita mtihani pamoja, na haongei Swahili hata kidogo, ni mzungu, lakini atasema maneno michache tu.
Thank you, everyone, for coming. I would like to speak Swahili, lakini I don't want to try. I don't want to ruin my dad's legacy. I don't want you guys to be like, what kind of kids don't speak the language of the home. But honestly, I appreciate everyone for coming, for having him in his thoughts and in your prayers. It means a lot for us. I never realized the amount of impact my father had on the amount of people. I was very young when everything was happening, when every experience I had, I was just very young.
And I didn't realize the reach and the impact that he had. So I just, again, I would like to say thank you very much. And everything my brother said truly came from the heart. That's how we both feel. And he's done very good things. The man that I saw every day was just a driven individual. He just wanted to work, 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 work for the family and work for the people that he loved the most. So, asante sana.
Asanteni sana. Mausikia ung'eng'e wa Marekani wa shukrani.